Karibu, hii ni DTV, sehemu ambapo utapata latest movie zote, na leo nina top 3 ya filamu kali za action kutokea Asia huko Korea. Mimi naitwa Naima Mohamed, usiache kusubscribe, kulike, kushare na kuacha komenti yako. Na ya kwanza ni hii iitwayo Brave Citizen. Simin ni mwalimu mwenye shauku kubwa ya kufundisha ambaye hawezi kuvumilia ukosefu wa adabu na haki hata kidogo. Baada ya kukumbana na changamoto na ugumu wa maisha, anaamua kuishi maisha ya utulivu kama mwalimu wa mkataba ambaye hana ajira rasmi. Na miongoni mwa wanafunzi kuna kijana anaitwa Han Sugang, kijana mwenye majivuno makubwa na anayejiona bora kuliko wengine. Ni kijana ambaye anaogopeka sana shuleni hapo na anaogopeka na walimu na wanafunzi wote, na anamchukulia Simin kama walimu wengine, yani ni mwalimu tu wa kawaida ambao hawajali kinachoendelea na wanamwogopa pia kutokana na familia ya kijana huyo. Kadiri ukatili wake unavyozidi kuongezeka na kuvuka mipaka, Simin anashindwa kuvumilia na kuingilia kati, akivalia kinyago na kutumia nguvu zake. Mchana ni mwalimu wa kawaida, ila usiku anavalia kinyago na kuwa tishio kubwa sana kwa Han, ambaye hasira zake anazimalizia kwa wanafunzi wenzake. Na hapo Simin anaamua kuingia ulingoni kupambana na kuikomesha tabia hiyo kabisa. Katika kipande ambacho kilinikosha sana ni pale mwishoni ambapo Simin alipigana na Han Sugang na kumdhalilisha mbele za watu kwa kipigo matata sana. Yaani hapo sehemu ya mwishoni zilipigwa ngumi ambazo kama wewe ni mpenzi wa filamu za action basi hii ni salama kwako na afya yako. Namba 2 ni filamu itwayo Ballerina. Jang Ok-ju, binti aliyekuwa mlinzi wa watu mashuhuri na VIP, anagundua kwamba rafiki yake mkubwa Choi Min-ae amejiua, na katika ujumbe wake wa mwisho kwa Okju akimuomba amlipizie kisasi kwa Choi Pro, mfanyabiashara wa usafirishaji haramu wa ngono ambaye anachukua mabinti kwenye clubs mbalimbali, anaenda nao kwenye hoteli na kuwarekodi, kisha akiwatishia kuzivujisha kama hawamlipi pesa. Okju anaanza kumtafuta Choi kupitia mitandaoni na hatimaye anapata sehemu anapoishi na kuanza kumfuatilia, akiingia ndani ya nyumba hiyo na kuchunguza, na humo anaona USB nyingi sana zenye majina ya wasichana na moja ina jina la rafiki yake. Kisha anaanza pia kufuatilia nyendo zake zote Choi na kumuona akikutana na wateja mbalimbali. Licha ya biashara hiyo, Choi ni kijana anayejishughulisha na biashara nyingine ya kuuza madawa ya kulevya na ana bosi wake ambaye ni mkatili sana. Katika klabu ya usiku itwayo Heaven, Okju anaenda huko na kukutana na Choi akimtega, na Choi anaingia kwenye mtego wake na kumpeleka kwenye hoteli anawapeleka mabinti wote, asijue kuwa huyo yupo hapo na lengo maalum. Huko Ok na Choi wanapigana sana, na hata wahudumu wa hoteli hiyo pia ni watu wa Choi, hivyo wanapambana na Ok. Na katika pigana pigana zao Ok anamwokoa binti mmoja aliyefungiwa hapo na kuondoka naye akijipanga vizuri, na safari yake ya kulipiza kisasi inamfikisha mpaka kwenye lile genge la wauza madawa na kuwasambaratisha wote akiwemo na Choi. Filamu ya tatu na ya mwisho katika listi hii ni hii iitwayo The Chill Day. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kuacha komenti yako. Hivi vyote vinanipa nguvu ya kukuletea vitu vizuri zaidi. Marco, kijana anayeishi Filipino akiwa na mama yake mgonjwa sana, anaugua sana, na baba yake Mkorea ambaye hakuwahi kumfahamu na wala hakuwahi kumjua. Na huko nchini kwao watu ambao mzazi mmoja ni Mfilipino, mmoja ni Mkorea wanaitwa Kopino. Ni kijana anayetumia kazi ya kupigana ngumi zisizo rasmi kama njia ya kuendesha maisha yake na kumuuguza mama yake. Katika jitihada zake za kumtafuta baba yake aliyopo Korea ili amsaidie matibabu ya mama yake, anaambiwa siku moja kuwa baba yake kumbe alikuwa akimtafuta muda mrefu na ni mtu mwenye pesa nyingi sana, yani tajiri mkubwa sana huko Korea, yani ana pesa, ana pesa, ana pesa tena. Na taratibu za kusafirishwa kwenda kuonana naye zinafanyika ili kwenda kuonana na babake huyu ambaye ni mgonjwa. Hata hivyo, akiwa ndani ya ndege, Marco anakutana na mtu ambaye anaonekana kujua mambo mengi kumuhusu yeye, akimwambia afikirie kwa nini ghafla tu baba yake amtafute na kumchukua mapema hivyo, siku zote alikuwa wapi? Na akifika Korea Kusini basi asijifanye kama anajua Kikorea. Yote anamwambia kwa mafumbo, ila Marco anampotezea mtu huyo. Baada ya kuwasili Korea Kusini, Marco anavamiwa na muuaji wa siri na anayelipwa anayejulikana kwa jina la Nobleman, ambaye ndiye yule yule mtu aliyekutana naye ndani ya ndege. Anatekwa katikati ya msafara huo. Marco anajaribu kumkimbia mtu huyo, lakini kuna kundi jingine pia nalo lilikuwa likimfuatilia ili kumuua. Mwanaume aitwaye Hani Isa ambaye ndio mrithi wa mali za baba yao ametuma watu kumchukua Marco kutoka Ufilipino. Lakini pia kuna Yunju, binti ambaye Marco alikutana naye Ufilipino. Huyo binti naye pia alikuwa ametumwa kwenda kumuua, yani asifike Korea. Huyo binti ametumwa na dada yake kumuulia huko huko Ufilipino au kumuulia Korea asifike kwa baba yao. Marco anakuja kugundua kuwa baba yake inayosemekana ni tajiri sana na alikuwa akimtafuta kwa sababu alikuwa na maradhi na kiungo cha mwili wake ndicho kitakachotumika kumtibia baba huyo, na sio kwamba alikuwa anamtafuta kwa sababu alikuwa anamhitaji sana. Kaka yake alituma watu kumleta Korea ili amtumie, na kisha atakapochukuliwa kiungo chake kikawekwa katika mwili wa baba yake, ni lazima tu angefariki, ili kaka yake kuna mambo fulani katika urithi wake haujakaa sawa, na baba yake hatakiwi kufa kabla ya kumrithisha. Na dada yake alituma watu kuzuia asifike, kwa sababu akifika yeye na baba yake akipona, ina maana na yeye pia anakosa urithi, ilibidi auliwe na vyovyote tu, na Nobleman ndiyo mtu pekee ambaye ana nia ya kumsaidia. Mwisho Marco anafanikiwa kutoka kwenye nyumba ya mzee huyo ambapo baba yake na kaka yake wanauliwa na Nobleman, baada ya Nobleman kumtumia Marco kupata pesa nyingi kwa kaka yake na mwishoni kumuua kaka huyo na kumwacha mdogo wake wa kike na mali zote, wao akiwa wamepata pesa ya kutosha. Na Nobleman anamfichulia siri na kumwambia kuwa hiyo sio familia yake halali, bali Nobleman alitaka kukisaidia kituo cha watoto wote Kopino, watoto yatima, na kumsaidia Marco pia kumbadilishia maisha yake kama jambo la mwisho ambalo angelifanya duniani kabla ya kufariki, kwa kuwa alikuwa mkatili na mtu aliyeua watu wengi sana. Hivyo alitaka kabla ya kufariki afanye hata jambo moja ambalo ni la maana, na aliona kumtumia Marco ingekuwa ni kitu sahihi kwa sababu yeye ni Kopino, lakini pia anajua boxing, na anamwambia ukweli wote kuwa hata ile DNA sijui kila kitu ambacho kilichotokea ni yeye ndio alomfanya huo mpango mpaka wale wakajua kwamba ni ndugu yao, lakini hakuwa mtu kutoka katika familia hiyo. Na hizi ni filamu tatu kali kutoka Korea Kusini. Mimi naitwa Naima Mohamed. Asante sana kwa yeye ambaye umesubscribe kwenye channel yangu. Kama bado haujafanya hivyo, subscribe sasa hivi, utapitwa na vitu vingi, lakini pia usiache kulike, kushare na kuandika maoni yako. Filamu gani tena unatamani nikuletee? Asante sana.